GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Kwa jina naitwa Msukuma, mbunge wa Geita. Tuko Dodoma, tunaendelea na shughuli za bunge kama kawaida. Kama mbunge nimeguswa na vifo vya wabunge wenzangu, Mheshimiwa Lwakatare, Mama Lwakatare, Mheshimiwa Mahiga. Kwa masikitiko makubwa na mimi pia nitoe pole kwa familia pia ya Mzee Ndassa. Lakini sisi wabunge wengine tunatoa pole kwa familia zote zilizoguswa na msiba. Mimi kama mbunge nimechukulia msiba huu kama msiba wa kawaida, kama Watanzania wengine wanavyopoteza maisha kila siku. Haijalishi ugonjwa ulioko wa corona, kwa sababu hatuna udhibitisho mpaka sasa kwamba wamefariki kwa corona ama la. Lakini sisi wabunge tunaapa kuilinda katiba, kufa na kupona. Janga hili limetokea na kweli ugonjwa upo, takwimu zinatolewa na serikali. Si kana kwamba wabunge tu ndo tuna hatari kubwa ya maambukizi. Watu wote tumeambiwa tukae kwa tahadhari. Lakini kama ugonjwa, kama amri ya Mungu pia ilivyopangwa na matakwa ya Mungu yalivyopanga kwamba kila mtu atakufa, haijalishi utakufa kwa corona, hata usipokufa na corona ni lazima tutakufa. Kwa hiyo mimi nachukua ugonjwa huu kama janga la kitaifa kama Mheshimiwa Rais wetu alivyotangaza. Na wabunge tumepewa tahadhari, tumeambiwa tukae kwa tahadhari, tuepuke mikusanyiko, safari zisizokuwa na umuhimu, lakini pia tujichunge. Na muhimili wetu kama bunge, Mheshimiwa Ndugai amechukua tahadhari kubwa sana kuanzia tu unapoingia getini, ukiondoa yale maelekezo tuliyopewa kwenye briefing. Kuanzia tu unapoingia getini unaanza kuwa na kinga. Wametengeneza kinga nyingi mpaka unaenda kukaa kwenye nafasi yako. Kwa mimi nachukua nafasi hii kuambia wabunge wenzangu tuendelee kuwa na tahadhari. Lakini sisi kama askari hatuwezi kukimbia vita. Tutafanya kazi ya bunge liwalo na liwe, tutachukua tahadhari. Basi kama umeandikiwa kufa na corona, utakufa na corona. Na niwakumbushe tu wabunge, tumeingia bungeni kwa kula. Hatukuletwa kula kwa bahati mbaya. At least kwa mfano kila mbunge anakula labda 50,000 30,000, mimi nakula 55,000. Ni Mungu ambaye alitaka mimi niwe mbunge. Mimi sio kwamba ni msomi au ni mzuri sana au ni nini, lakini Mungu aliniona ninafaa kuwawakilisha wananchi wa jimbo langu. Kwa mimi kama kiongozi ambaye Mungu alinitanguliza niwaongoze watu 55,000 kwenye jimbo langu waliopiga kura na wasiopiga kura, halafu leo itokee tatizo mimi nikimbie. Je, wale walioko kule kwenye jimbo langu wanafikiria tumepeleka kiongozi wa design gani ambaye anaweza kukimbia vita? Kama sisi tunaweza kukimbia, rais akimbie, waziri mkuu akimbie, serikali ikimbie, halafu next kitatokea nini? Kwa mimi niwaombe wabunge tuendelee kupiga kazi. Hakuna kuweka mpira kwa pani hata siku moja. Sisi wabunge tuliapa kulisaidia taifa kupitisha vitu vyote vitakavyoletwa bungeni mpaka ratiba itakapoisha tarehe 30 mwezi wa 6. Na niwaombe wapiga kura wangu na wananchi wenzangu kwa ujumla wa Tanzania, tusibweteke. Ugonjwa upo, lakini direction imeshatolewa na serikali na Mheshimiwa Rais jana amezungumza vizuri tu. Ni lazima tujikinge, lakini pia tuwe na tahadhari na chunguzi mbalimbali ziendelee kuchunguzwa. Na niseme tu, naona kuna wabunge wenzangu wa chama cha upinzani, chama kongwe, wanajiita chama kikubwa CHADEMA, wameamrishwa wakimbie. Hii sio sawa hata kidogo. Na wafananisha na ukoo wa, kwa wale wafugaji, na wafananisha na ukoo wa BATA. Manake BATA kikawaida huwa anatanguliza watoto. Ukikuta mbele kumechimbwa shimo la choo, watoto wote wanatumbukia ndani na mama yao anakiwaona mle ndani naye anawafuata. Matokeo yake wanakufa wote. Nyinyi wabunge wa upinzani, nawaambia hivi, nyinyi mmeletwa bungeni kwa kura za wananchi wa majimbo yenu waliowaamini. Acheni kuamrishwa kama familia ya BATA. Kila mtu ana kura zake, na wapiga kura wote mnaowaona wabunge wenu waliokimbia bunge, hawa ni sawa na kutuma mwanaume ambaye hayuko kamili. Unamwozesha mwanamke na unajua huyu hana nguvu za kukaa na mwanamke. Kwa hiyo mmetuma watu waoga. Kunapotokea tatizo ndio imekuwa ajenda. Leo hii watu tunajadili mambo ya kupitisha bajeti, mabarabara yetu hayapitiki, tuna miradi ya maji haijakamilika, Tuna vitu vingi kwenye afya, badala tungepitisha pesa ili pesa hizi kasaidia watu kwenye miundombinu, kwenye afya. Sasa tukabiliane, watu wanaweka mpira kwa pani. Na ninawaambia wapiga kura wao wanisikilize vizuri, hawa watu hata hawajakimbia, waangalieni kama wako majimboni, wamejifungia tu huku ndani. Jioni tunakutana nao kwenye pombe, kwenye bia, Na kwa sababu Ndugai pengine anawalipa posho, nataka niwaambie hivi, haitavuka siku mbili tatu, mtaona wanaingia bungeni. Kama posho imesimamishwa, mimi nawahakikishia baada ya siku mbili tunao bungeni. Walikuwa wanakimbia huku wanalipwa pesa. Kama kweli amri ya Mheshimiwa Rais ilivyotoka jana kwamba Ndugai, Mheshimiwa Ndugai asiwalipe watu wasiokuwa bungeni waliokimbia, na waapia hivi siku mbili, mimi labda sio king, wote watarudi bungeni. Kuanzia kesho, kesho kutwa watarudi. Na mimi niwaambie nyie watu wanawashangaa. Hivi wewe umeletwa kwenye bunge na kura za wananchi wako au umeletwa na Mbowe? Yaani grupu la watu wachache kina fulani fulani wakikaa watasema msiingie na nyie, oh, wote hamuingii. Tunawaona na Watanzania, hiki ndio kipimo cha kutupima. Tena uzuri, tatizo hili limetokea kwenye fainali mwishoni mwishoni. Kama mbunge wako anakimbia, sisi tunanyang'anya mabarabara, tuchukue miradi yenu ya vijiji vyenu na majimbo yenu tupeleke kwenye majimbo ya wabunge waliomo bungeni. Halafu mnakuwa mna mwakilishi wa design gani? Niwaombe Watanzania mtuombee Mungu kama vile serikali na Mheshimiwa Rais alivyosema, tumuombe Mungu. Sisi vijana wenu tuko kazini, ombeni Mungu tuendelee kupigana bungeni, tuendelee kufanya kazi za kibunge, kupitisha bajeti na kufanya kazi za kibunge, wala hatutaogopa, kwani corona ni nani? Tutapiga kujifukiza mpaka kieleweke, mpaka tarehe 30. Anayeweka mpira kwa pani, piga pembeni, sisi bunge litaendelea. Na niwaombe sana wabunge wa CCM, tuendelee kuwepo Dodoma na tuingie bungeni, tuwe na tahadhari, corona ipo kama tunavyoelekezwa na wataalamu kuchukua tahadhari, kukinga familia, kukinga watu wetu, tupunguze tu zile safari zisizokuwa za umuhimu. Hakuna mtu anaweza kuogopa. Na niwaambie Watanzania, hivi vitu vilikuwepo tutoka zamani, wale watu wa umri wa zamani. Kulikuwa na ugonjwa unaitwa ndui. Ilikuwa ikitokea ndui ikitokea kwenye familia, mnatengwa, inachomwa mpaka nyumba na mgonjwa anachomewa humo ndani. Lakini ilipata dawa. Wazungu hawa waliibua tena dawa. Dawa ikaja ikatengeneza surua. Leo surua tunahangaika nayo, tunachoma masindano. Sisi tuna imani kama direction ya serikali, tutategemea maombi ya wachungaji na mapadri na mashehe, lakini pia na dawa zetu za asili tumieni bila kuogopa za kujifukiza. Lakini hata hizo zilizopatikana Madagascar, na shauri serikali kama kuna uwezekano leteni watu wanywe. Hiyo ndo imani, lakini sio kukimbia. Na mbunge mzuri anashauri serikali ifanyeje. Ukitia mpira kwa pani, maana yake serikali haiwezi kuwa na pesa mpaka muhimili wetu wa bunge upitishe.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.